Tunduru, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko haja ya kuongeza halmashauri lakini pia kuongeza wilaya katika wilaya ya Tunduru, kwa sababu wilaya ya Tunduru ni wilaya kubwa kuliko wilaya zote katika mkoa huu wa Ruvuma, lakini ndiyo wilaya ya siku nyingi sana, ni wilaya kongwe. Kwa hiyo tutakapokuwa tunapeleka vipaumbele kwenye kugawa hizi halmashauri na wilaya, naomba sana halmashauri ya Tunduru ipewe kipaumbele namba moja, ikifuatiwa na wilaya ya Mbinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wakati mwasilishaji wa EWURA alipokuwa anazungumza hapo, amezungumzia changamoto ya ujenzi holela wa vituo vya mafuta. Sasa mimi nikawa najiuliza, yeye ndo anayehusika kwenye kutoa vibali hivyo vya ujenzi holela, kwa sababu kama kituo kimejengwa holela na kinaanza kufanya kazi, nani ambaye amehusika kwenye kutoa kibali? Ni yeye ndo amehusika kwenye kutoa kibali. Ni sawa sawa na baba mwenye nyumba anaamka asubuhi na yeye anakuwa ni miongoni mwa walalamikaji kwamba leo hapa hamna nyama hapa, leo hamna nyama hapa. Unaona? Yaani mimi namchukulia hivyo kwamba analalamika wakati yeye ndo alitakiwa atoe utatuzi wa changamoto hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani kwamba wakati wa kuwind up atueleze kwa nini kumekuwa na ujenzi holela, na wakati huo huo kwa nini vituo hivyo vilivyojengwa kwa staili ya holela bado vinapewa kibali. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nilitaka nilizungumzie leo linahusu masuala ya mabadiliko ya hali ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa sisi kama wabunge tumekuwa tukihudhuria semina mbalimbali kutoka kwenye taasisi mbalimbali ambazo wamefanya utafiti mkubwa sana kuhusiana na hali ya mabadiliko ya nchi kwenye maeneo yetu ya nchi nzima, lakini pia kila mkoa wamefanya utafiti wa kutosha. Hali tunavyoiona kwa sasa tunaiona kama bado sisi tuko salama, lakini kiukweli sisi hatuko salama. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke jitihada za makusudi. Kama tunaamua kupanda miti, basi uhamasishaji huu wa upandaji wa miti ufanyike kimkakati na kwa kuzingatia haswa malengo ambayo tutayaweka ili kuweza kukabiliana na hali hii. Kama tunataka kupanda miti, basi tujue kwa mwaka huu tunataka tupande miti kiasi gani na nani watakaoenda kutoa elimu, kwa sababu watu bado hawajapata elimu ya kutosha kwenye eneo hilo. Watu wanaendelea kukata miti na haiepukiki. Wakati mwingine unakuta wengine wanakata kwa kutokuelewa, hana elimu ya kutosha, lakini anakata tu, na wakati mwingine huo mti hata ufanyii kazi yoyote. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tuweke msisitizo kwenye eneo hili kwa sababu hali ni mbaya. Lakini pia kuna wenzetu wa Karagwe, kuna mwekezaji mmoja kule Karagwe amefanikiwa sana kwenye swala la uwekezaji wa upandaji wa miti, kwa sababu yeye amehamasisha wananchi wanapanda miti, lakini wale wananchi wanapanda miti. Kupanda miti sawa ni elimu, lakini mtu anajiuliza, nikapande miti hiyo ili niweze kuipata hiyo miche lazima nikainunue, nitoe pesa yangu nikainunue tena hiyo miche. Wakati mwingine haoni faida ya kupanda miti. Lakini huyu mwekezaji ambaye yuko kule Karagwe amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Yeye ameelimisha wananchi, na mimi niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikiwezekana kama unaweza ukatoa hata jumbe la watu watatu wanne waende kujifunza kule, waje kwangu mimi niwaeleze ni nani, na ni mtu ambaye ana taasisi yake binafsi na anafanya vizuri mno. Juzi juzi hapa tulikuwa kwenye semina fulani pale Dodoma nikiwa na dada Tea Ntara, tumeshuhudia ambavyo wenzetu wanafanya kazi. Lakini pia niseme yeye katika uwekezaji wake amewafanya wale wananchi wanapanda miti, lakini kila mwisho wa mwaka wanalipwa asilimia fulani ya utunzaji wa ile miti, na kwa sababu miti ile sasa yeye amekuwa akiitumia kwa ajili ya kuvuna carbon, yani kwa staili ya carbon trading. Kwa hiyo inasaidia sana utunzaji wa mazingira na kutunza uoto wa asili, lakini wale wanalipwa, kwa kuwa wanalipwa basi wanaendelea kupanda, wanapata hamasa kubwa sana ya upandaji wa miti.